E bana, hii ni video ambayo imepostiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea kwenye record label ya The African Princess. Hapa namzungumzia Yammy, na kama ambavyo umeweza kutazama nimekuwekea kidogo sana, alafu hapo mbele nitakuwekea video nzima ikimuonyesha mrembo huyu akiwa analia, na hii ni mara baada ya kujichoma na kitu chenye ncha kali wakati wana shuti video yao, na kidizani kama kuna sauti hapo inasikika ikiwa inambembeleza. Sijajua hii sauti ya nani, ila kwa sikio fulani hivi la kimbea nimesikia kama ni sauti ya Mbosso, yani kama Mbosso anakuja alafu anakataa. Na video hii imepostiwa na mrembo huyu, na hapa kidizani kama alikuwa analia, na sababu ya kulia ni mara baada ya kujichoma na chupa kwenye mguu wake kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Lakini pia sauti ya mwanaume ilikuwa ikisikika hapo ikimbembeleza, ikimwambia pole, twende tukamalizie shoti nyingine sehemu nyingine na vitu kama hivyo. Lakini pia Yammy yeye wasiwasi wake ni kwamba vipi kama hicho kitu ambacho kimemchoma, hicho kitu chenye ncha kali ambacho kimemchoma, kilimchoma mtu mwingine labda mwenye virusi vya ukimwi na vitu kama hivyo. So Yammy akaa analia, you understand? Nitakuwekea hapo baadaye uisikilize. Lakini kabla sijakupa nafasi ya kwenda kuisikiliza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ushajisajili pale, mambo yanakuwa mpango mzima, unajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kujishindia magari. Lakini pia kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa Leo. So kazini kwako, hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata michongo kama hii, michongo ya kujishindia magari, lakini pia michongo ya kujishindia pesa. Sasa nikirudi kwa Yammy, unajua story kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema kuwa Yammy ana mahusiano ya kimapenzi na msanii kutoka kwenye record label ya WCB. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa sana kwenye mitandao, watu wanadhania kuwa wawili hawa na mahusiano. Sasa nitakuwekea video usikilize vizuri, alafu uniambie hiyo sauti ambayo unaisikia unadhani ni kweli ni ya Mbosso au ni ya mtu mwingine? Lau sikio letu la kimbea halijasikia vizuri. Embu isikilize hapa.
Pole. Pole basi usilie. Eh? Pole bana msanii, pole. Amka basi tukashuti pale. Tena kwanza ukakae pale tupate huduma kwanza, amka. Amka basi. Eh? Pole msanii. Unajua ndio utafutaji huu.
Kama kitu kina ukimwi hapo kimenichoma.
Sasa ukimwi kwenye maji haya yanayopita maji haya. Ukimwi jamani unatoka wapi? Hebu walimwengu nisaidie. Haya maji yanabeba ukimwi.